Huduma za watu zimekufa, kuna utumishi watu kwa sababu wamejiingiza kwenye mifumo ya dhambi. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali anayeziungama, anayezikiri na akaziacha anapata nini? Rehema. Hakikisha unaazimia kuacha dhambi za siri. Hakikisha unaazimia kuacha unafiki mbele za watu. Unaonekana ni mtakatifu, unavaa sketi ndefu, unavaa inalinda, unavaa suruali na malinda matatu hapa, lakini maisha yako najua rohoni haya. Mpaka shetani anasema kijana huyu haya mambo alijifunzia wapi? Mpaka shetani anakaa anajifunza kwako. Yaani mpaka shetani anaandika notes. Sio Peter alijifunzaga wapi kusema uongo huyu binti? Kwa anajifunza anaandika notes na kusema uongo kwa usahihi. Binti alijifunzaga wapi kuchanganya wanaume? Anakaa chini anajifunza, anaandika notes namna ya kuchanganya wanaume na kuwagonganisha bila kujuana. Anaandika notes shetani. Zaburi 19:12 anasema uniponye na mambo ya siri, mambo ya siri, mambo ya siri. Kuna dhambi za siri. Ebrania 12:1, kuna dhambi inayotuzinga kwa upesi. Kuna dhambi inakunyemera nyemera, ukigeuka hivi tu inakufuata, ukigeuka tu hivi inakufuata, geuka hivi tu inakufuata. Mwili unakuwa nimemwambia Bwana, sasa nimechoka, nisaidie, niponye na hii dhambi inayoninyemelea kwa upesi. Yesu, nitakase nami nitakasika, nisamehe nami nitajikaza. Hii dhambi nitaikimbia, nitakuwa mtakatifu, nitatumika wala sitakuwa na sababu ya tayari, nitatumika kwa nguvu zangu, na dhambi nitaishinda, nitamwaibisha shetani.